Karibuni tena kwenye kipindi chingine cha SQF TV, na leo tutaendelea na kuongelea swala la midomo wazi, visababishi vyake na matibabu. Shida ya mdomo wazi au mdomo sungula ni shida ambayo ya kuzaliwa nayo na visababishi vyake vipo kadhaa ambavyo kwa asilimia kadhaa vinaweza kuwa vinahusiana na mdomo wazi. Kwa hiyo lazima tujue kwamba hakuna sababu ambayo imethibitishwa kwa asilimia inasababisha mdomo wazi, ila kuna vihatarishi vinavyohusiana na kusababisha mdomo wazi, na kuna vihatarishi kadhaa. Cha kwanza ni utumiaji wa vilevi kwa mama mjamzito. Hii pia tafiti zimeonyesha inahusiana na kutokea kwa mdomo wazi. Mama akiwa mjamzito hatakiwi kutumia vilevi kama pombe, lakini mazao ya tumbaku mama akiwa mjamzito pia yanahusianishwa na kutokea kwa mdomo wazi. Kitu kingine ni matumizi ya dawa ambazo zinatolewa kwa watu wenye kifafa. Matumizi ya hizi dawa pia yamehusianishwa na kutokea kwa watoto wenye mdomo wazi. Kitu kingine ni mama mjamzito kutotumia dawa ambazo zinatolewa kwenye kliniki za wamama, zile dawa zinaitwa folic. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna baadhi ya wamama huwa hawaendi kliniki, na wakienda basi hawazitumii zile dawa. Kumbe zile dawa zina mchango mkubwa katika kukamilisha maumbile ya mtoto kule tumboni. Kwa hiyo ni wito tunatoa sisi kama SQF kwamba basi wamama wajawazito wajiepushe na vihatarishi hivi ambavyo vinaweza vikapelekea kupata mtoto mwenye ulemavu wa mdomo wazi. Basi matibabu ya mtoto mwenye mdomo wazi kama tulivyosema kwenye kipindi kilichopita ni upasuaji. Upasuaji. Na upasuaji unategemea jinsi ule mdomo wazi ulivyo. Kuna wakati mwingine kunakuwa na mdomo wazi ambao hauwezi ukafanyiwa upasuaji, yani uko beyond surgery tunasema kwa kitaalamu, kwa maana huyo mtoto anaweza akahitaji prosthesis au bandia, kifaa bandia cha kuweza kuziba lile tobo. Kwa hiyo kwa aina ya mpasuko huwa tuna aina kama tatu kubwa. Tuna mpasuko au mdomo wazi ambao uko sehemu moja ya mdomo, tunaita unilateral cleft lip, au kuna mpasuko unaweza ukatokea sehemu mbili za mdomo, yani bilateral cleft lip, na kuna mpasuko unaweza ukatokea kwa ndani kwenye kaa la mdomo au palate, tunaita cleft palate. Kuna mpasuko ambao unaweza ukatokea pembeni ambapo ni kwenye engo za midomo, tunaita lateral facial cleft. Na kuna mpasuko mwingine unaweza ukatokea ukaenda mpaka kwenye jicho, tunaita class 5 cleft, Tessier class 5 cleft. Kwa hiyo hii ni mipasuko ambayo inaweza ikatokea kwa mtoto, lakini ile mikubwa ni ile mitatu. Lakini katika sisi SQF katika kuwahudumia hawa watoto tumeshakutana nayo yote. Lateral facial cleft ambayo inatokea pembeni mwa mdomo tumeshakutana nayo, na ile Tessier class 5 ambayo inahusisha mpaka kwenye macho na yenyewe pia tumeshakutana nayo na tumewafanyia upasuaji. Kuna mmoja tu ambaye hatukumfanyia kwa sababu mpasuko ulikuwa ni mkubwa sana ambayo hauwezi kurekebishika kwa upasuaji, lakini wengine tuliweza kuwafanyia upasuaji. Na upasuaji wa watoto hawa hadi watu wazima inawezekana kabisa. Ni umri Tunaanzia miezi 3, lakini sio kwamba lazima akiwa mzee hawezi kufanyiwa upasuaji. Hata akiwa na miaka 80 anaweza kufanyiwa upasuaji na akapona, lakini tunasema walau matokeo mazuri yanakuwa ambapo akitibiwa mapema kama kuanzia miezi 3 kwa mdomo wa nje na mwaka mmoja kwa ndani, yani cleft palate repair. Asanteni sana.
Maisha yamezungukwa na changamoto nyingi na hayakamiliki bila kuwa na uhakika wa kupata huduma ya afya upatapo changamoto ya ghafla. SQF Emergency Medical Service wapo kusimamia hilo. Ni katika maeneo ya kazi, shuleni, vyuoni, nyumbani na hata katika michezo. Tutakuhudumia na wataalamu kwa haraka katika ambulance yenye madaktari wabobezi kuhakikisha tunakuwaisha kupata msaada kamili katika hospitali ya karibu. Kwa taarifa na maulizo, tupigie kwa nambari 0762 773 367.